Ubingwa Simba Sport Club waibua jambo TFF. Ni jambo gani hilo ambalo limeibuka TFF mara baada ya tetesi zinazosikika kwamba ubingwa anatakiwa apewe Simba Sport Club? Embu basi twende kwenye habari kamili moja kwa moja ni kuelekeze kwamba ni nini hasa TFF wamekiamua ama wamekisema mbele ya kauli ambayo inasemekana kwamba Simba inatakiwa ipewe ubingwa wake. Mimi ni kushukuru kwa kuendelea kutuamini na kufuatilia habari zetu ambazo tunazitafuta zenye kina kiundani zaidi popote pale ambapo unapatikana, iwe ni ndani ama ni nje ya Tanzania. Mimi nipende tu kukushukuru kwa kuchukua muda wako na kuweza kutuamini. Basi bila kukuchelewesha, moja kwa moja niende kwenye habari kamili. Ni kwamba bodi ya ligi kuu bara imesema kamati ya utendaji ya shirikisho la soka TFF ndiyo yenye mamlaka ya kuifuta ligi ama la, lakini akaibua kwamba hakuna kanuni yoyote kwao inayotafsiri jambo hilo. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara Almas Kasongo alisema kama ambavyo walifanya hapo awali, kamati ya utendaji ilikutana na kufanya kikao ambacho kilisimamisha ligi hivyo na kufanya maamuzi mengine ni lazima ikutane pia. Alisema kitendo cha shirikisho la soka Uholanzi kufuta ligi hiyo watakuwa wamejidhihirisha kutokana na hali halisi iliyopo kwa sasa, na kwamba hata hapo mambo yakiendelea kuwa ndivyo sivyo watajua namna gani ya kufanya. Kasongo alisema kanuni hazisemi inapotokea janga kama la corona ama ishu yoyote juu ya ligi, bali kanuni zinazungumzia mchezaji tu. Hivyo ni wakati muhimu kufanya maboresho ya kanuni kulingana na jambo hilo. Kanuni zinasema mchezo, na ndiyo maana kukiwa na mapungufu katika mchezo unaweza kusimamishwa au kufutwa, ila kuhusu ligi mfano katika janga kama hili hakuna kanuni, alisema Kasongo. TFF imesisitiza kuwa hawawezi kufanya maamuzi yoyote mpaka wapate mwongozo kutoka kwenye mamlaka za juu serikalini. Simba wapewe. Viongozi wa matawi wa Simba Sport Club na Yanga pamoja na timu mbalimbali za ligi kuu na daraja la kwanza wametofautiana kuhusu Simba kupewa ubingwa, ligi ifutwe ama ichezwe bila mashabiki pindi korona itakapomalizika. Katibu wa Simba tawi la mkoani Mwanza, Philbert Kabago alisema ugonjwa huu ni mkubwa, hivyo kinachotakiwa ligi hiyo iishie hapo na timu iliyoongoza ipewe ubingwa, huku zile ambazo zinatakiwa kushuka daraja zishuke ili mambo yaishe. Tukisema ligi ifutwe itakuwa hasara kwa timu kikubwa kuwa kama tayari imeshachezwa, basi kwa sasa kiangalie nani anayeongoza apewe ubingwa na zile zinazotakiwa zishuke na kupanda uwekwe utaratibu mpya, alisema Kabago. Makamu mwenyekiti wa Simba mkoa wa Shinyanga Idi Abasi alisema Simba ana pointi nyingi, hivyo apewe kombe, kisha zile timu nne zinazofuata zichezeshe playoff kupata mshindi wa pili. Katika wakati huo timu sita za chini zishindanishwe kupata nne za kushuka daraja. Naye mwenyekiti wa Simba mkoa wa Geita Samuel Mizanza alisema anashauri ligi iendelee, lakini kama itaonekana kuna ugumu, Simba apewe ubingwa na zile timu mbili za daraja la kwanza zipande, na yaani msimamo usibadilike sehemu yoyote. Mwenyekiti wa Yanga tawi la Mwanza Imani Madega alisema kama ligi ikishindwa kumalizika na ubingwa akapewa Simba, basi italeta malalamiko. Niombe tu wavumilivu, tuwe wavumilivu namna huu ugonjwa utamalizika na nchi zitaendelea kupigwa ili mbabe mechi zitaendelea kupigwa ili mbabe wa kweli apatikane uwanjani. Naye mwanachama wa Yanga Haruna Ramadhani alisema ni bora kusubiri kuliko kufuta ligi hiyo, kwani italeta mkanganyiko kwa klabu zinazoshiriki mashindano hayo. Katibu mkuu wa Gwambina FC Daniel Kirai alisema iwapo hali itakuwa tete kiasi cha kutoruhusu ligi kuendelea, isimamishwe na hali ikitulia waendelee pale pale. Yaani shule zikifunguliwa basi Wanafunzi warudie madarasa? Haiwezekani, ni bora kusubiri, alisema. Mwenyekiti wa klabu ya Mbao FC Soli Njashi alisema ligi isifutwe isipokuwa wadau wawe wavumilivu. Naye kipa wa Azam FC Benedict Haule alisema iwapo mambo yatazidi kuwa magumu ligi ianze upya kama hali itakuwa mbaya sana, au mamlaka ziangalie namna ya kuweka vituo ili kumaliza msimu na bingwa apatikane uwanjani kama zilivyo kanuni. Basi ndo kama hivyo, habari kufikie popote pale ulipo. Kwa hivyo hayo ni maoni ya viongozi mbalimbali kuhusiana na ligi iendelee vipi, ligi aidha ifutwe ama ushindi wa mezani uwekwe, apewe mwenye alama nyingi, then wachezeshe playoff kwa timu sita za mwisho ili kutafuta zile ambazo zitashuka daraja nne, ama la basi waamue kutafuta namna gani wataweza kuchezesha michezo hii kwa utaratibu maalum ambao wataweza kuweka bila kuwa na mkusanyiko wa watu, kwa kuwa tunajua uwanjani ni wachezaji tu wanaohitajika, basi ni wachezaji 11, benchi labda wachezaji 7, pamoja na wale viongozi, na wale pia hawatakuwa na umuhimu kwa kipindi hichi. Basi kama ikiwezekana, wengine wameomba kwamba watafute ni namna gani ambapo wataweza basi kuendeleza ligi kwa kuwa imebakia sehemu ndogo, ili mshindi apatikane uwanjani, then wakae wasubiri sasa corona itakapomalizika ligi iweze kuanza upya. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali. Wewe ya kwako ni yapi? Simba apewe ubingwa, waishie walipoishia, wasubiri msimu unaokuja, waamue tu basi kutafuta namna ya kuchezesha michezo iliyobaki au la. Wewe una maoni gani mpenzi na mdau wa Dream Online TV popote pale ambapo unatusikiliza? Basi mimi nikusihi tu hakikisha kwamba unaacha maoni yako ili tuendelee kukusanya maoni ya wengi, kwa kuwa tunaamini kila kitu basi kinawezekana. Lakini ishu nzima ya usajili tunajua basi mwezi huu wa 5 basi unaanza. Mungu ingekuwa hakuna janga hili limetokea la corona, basi ligi ingeenda kuisha na usajili ungeenda kuanza, lakini kuna ishu ambayo inaendelea ya usajili kwa wachezaji wa kigeni. Mheshimiwa mwenye dhamana ya sanaa na michezo burudani, hapa namzungumzia Harrison Mwakyembe, alitoa kauli na akaomba BMT waifanyie kazi kwamba wasajiliwe wachezaji wa kigeni wasiozidi 5 peke yake. Haji Manara amekuja na somo lake kubwa sana. Bana, ni somo gani hilo nilikusogezea pia hapa. Sasa wadau walikuwa na yapi ya kusema? Wadau wa Dream Online TV, mimi nimetambua mchango wenu, mmecomment wengi mpaka nikasema nitakuwa na wadhulumu tu kama endapo sitoweza kusoma maoni yenu. Bana, maoni ni mengi, maoni ni mengi kupita kiasi, lakini wacha nipunguze na nikimbizane na wakati kama tu basi itawezekana. Maoni yameenda shule. Wacha nianze na Pasco Pemba Moto, ni mdau na mtazamaji wa Dream Online TV. Yeye anasema wabakie 7 tu, 10 ni uchafu tu, mnatuletea bongo hapa. Inueni wazawa Bwana Manara atambue fimbo ya mbali haiui nyoka. Wamezoea kuleta magalasa ambayo hayana tija kwa taifa. Hapa hakuna cha usimba wala uyanga, wabakie 7 tu. Watu wamekuja kumjibu huyu ambaye ametoa haya maoni yake, wengi wao wakiwa wako kinyume na yeye. Huyu hapa anaitwa Makaranga Jiwanja anasema kwa mtu anayejua soka lazima aungane na Manara. Wageni ndio wanaokuza mpira Bongo, maana wageni hawa wanaleta changamoto kwa wachezaji wa kigeni. Lakini Liston Mtilenge akamjibu Makaranga akasema, Makaranga Jiwanji, Mwakyembe labda katia wazo Mwakyembe labda katoa wazo tumwelewe kwanza. Lakini mwingine anasema hivi, kama sio wageni nani angepanda mpira kama Morrison? Huyu anaitwa John Mwenda Pole. Frank Lane anasema wengi wape bana, wewe huyo Mwakyembe ni I say of course Sitoweza kusoma komenti yake kwa kuwa kidogo imemcrash mheshimiwa. Lakini Shabani Jingai kutokea, hajasema anapotokea, amesema kwamba waziri angeangalia nchi za wenzetu ina wachezaji wangapi. Mimi naona kama waziri si mwana michezo, swala hili si la kukurupuka, angejaribu kukaa na wadau na vilabu husika kuhitaji mchakato mkubwa. Huwezi kujifunza ukiwa chumbani kwako. Uamuzi huo lazima upingwe, sio kila mtu atakubaliana naye, hata kama tunaua mpira wetu au tupige kura kwenye hilo. Mwingine huyu hapa anaitwa Orlando Morris anasema Tanzania tunafeli wapi? Tuna viwanja vya michezo, tunategemea tutengeneze timu ya taifa bora. Tengenezeni academy ndipo tuangalie kuhusu wachezaji wa kigeni. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa John Jidalimi anasema kwamba tutachemka vibaya haya maamuzi yakichukuliwa. Swali la kujiuliza, msimu uliopita mashindano ya kimataifa KMC ilikuwa na wageni wangapi waliocheza na timu za nje, walivuna nini pamoja na kuwa na wazawa wengi? Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Buyu Kubwa anasema hakuna ubishi, lazima watoto vijana wapatiwe nafasi na fursa za akademi, wafundishwe mpira, wajengewe akademiki mashuleni, vyuoni, michezo mbele. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Brighton Chedego anasema kama na ligi za nje nao wangekuwa wanafanya hivyo, je, wachezaji wetu si wangekuwa wanarudi wengi huku Tanzania? Wageni waje hata kikosi kizima tu ili iwape funzo na jitihada kwa wazawa na wao waweze kujitahidi. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kutokea ndani ya Dream Online TV kuhusiana na sakata zima la usajili wa wachezaji wa kigeni kwamba wasisajiliwe tena 10 bali wasajiliwe watano, na nia na madhumuni ama wazo likiwa kwamba itainua vipaji vya wazawa na kuwa na timu bora ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hayo ni maoni ya mheshimiwa mwenye dhamana ya sanaa, burudani na michezo hapa nchini, Dr. Harrison Mwakyembe. Hayo ni ya kwake. Ya kwako ni yapi? Endelea kutiririka tena hapo chini, alafu mimi nitakuja kukupaisha live kabisa katika habari inayofuata. Endelea kutufuatilia Dream Online TV. We live, we love.